Karibu sana wewe mtazamaji wa Manyuz TV unaoendelea kufuatilia habari za kimichezo zikitokea hapa na kuhabarika kila wakati kwa zile ambazo zinatufikia katika meza yetu ya habari za michezo zikitokea hapa Manyuz TV. E bwana, kwa siku ya leo tutakuwa tunaangalia uchambuzi katika kurasa za mbele za magazeti ya michezo ikiwemo gazeti la Champion Jumamosi na gazeti la Mwana Sport katika michezo itakayokwenda kuchezwa weekend hii ikianzia siku ya leo ya Jumamosi na Jumapili katika michuano ya CAF ambapo Simba itakutana na Raja Casablanca na Young Africans Sports Club itakutana na TP Mazembe nchini Kongo. E bwana, tukianza na gazeti la Champion Jumamosi limeandika hivi ikionyesha mchezaji kutokea Simba Sports Club Saidoo Ntibazokinza na eneo la uwanja yani pitch ikiwa na first 11 ya wachezaji watakaokipiga siku ya leo katika mechi yao dhidi ya Raja Casablanca, na habari hiyo imeandika hivi: nyie nyie hamuogopi. Robertinho awapangia kosi la mauaji Raja, aingia na mbinu tatu za ushindi kwa Mkapa. Chama Saido wakabidhiwa show. Habari picha nyingine ikimwonyesha mchezaji Feitoto imeandika kiungo Mazembe amtaja Feisal Yanga SC. Nabi atoa masharti matatu kwa beki la Chan. Habari picha nyingine ikimwonyesha mchezaji wa TP Mazembe imeandika kisa Yanga Mazembe waingia ubaridi wagomea basi. Kuifahamu habari hii kwa undani unaweza kamata gazeti hili. Kocha AS Vita awapa Simba silaha ya kuwaua Waarabu. Tukimalizana na kurasa za mbele za gazeti la Champion Jumamosi, tunalikamata gazeti la Mwana Spoti. Habari kuu katika kurasa ya mbele kabisa imeandika ligi ya mabingwa Afrika, Simba versus Raja Casablanca leo Jumamosi saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Kwa mzuka huu mtaenda kuwaambia, gazeti likipambwa na wachezaji wakitokea Simba Sports Club. Linaendelea kwa kuandika Mbrazili awafungia busta wa Arabu, Saido ndani, Mkude aibua gunzo, Chama kama kawa, ikionyesha picha ya uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na kombe linaloshindaniwa CAF Champions League. Imeandika refa Bryce Juven Ngwa Cameroon 60,000 idadi ya mashabiki wanaojaza kwa Mkapa. Katika kundi C, Raja Casablanca amecheza mechi 1 pointi 3, Horoya mechi 1 pointi 3, Simba mechi 1 pointi 0, Vipers mechi 1 pointi 0. Ijayo CAF Februari 25, Vipers versus Simba. Tukichana na habari hiyo ya kuhusu Simba siku ya leo ya Jumamosi dhidi ya Raja Casablanca, habari nyingine ni Feitoto BM 33 iko hivi. Habari kamili utaipata ndani ya gazeti hili. Huko kambini Mayele apanga mgao wa Samia, hadithi sehemu ya 27, tamaa mbele mauti nyuma. Na leo tena Aston Villa versus Arsenal leo Jumamosi Villa Park, muda saa 9:30 alasiri. EPL Jei mosi Newcastle versus Liverpool saa 2:30 usiku. E bwana, hizo ndizo kurasa za mbele za magazeti ya michezo siku ya leo, ikihabarisha na kuchambua michezo itakayochezwa weekend hii kuanzia siku ya leo ya Jumamosi kati ya Simba Sports Club versus Raja Casablanca katika michuano ya CAF Champions League, na siku ya kesho ya Jumapili ni Young Africans Sports Club dhidi ya TP Mazembe katika CAF Confederation Cup. Kwa habari kamili za uchambuzi wa dondoo za magazeti nilizokuletea kwa siku ya leo kama vichwa vya habari utazipata ndani ya magazeti haya ya Champion pamoja na Mwana Sport. E bwana, hii ilikuwa ni Manyuz TV ambayo nilikuletea dondoo hii ya michezo kwa siku ya leo. Tukutane hapo baadaye kuendelea kupata habari nyingi kabisa za kimichezo, burudani pamoja na kijamii zikitokea hapa. Endelea kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya wa chaneli hii. Niko age tu kwa sasa, endelea kuenjoy. Ciao.